Kenya inapojiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, maswali bado yanaibuka kuhusu utayari wa makamishna wapya wa IEBC katika kufanikisha uchaguzi wa haki. Mwenyekiti wa IEBC Erastus Edukon sasa anasema tume hiyo itakuwa tayari kuendesha uchaguzi mkuu kama ilivyoratibiwa, huku ikijiandaa kufanikisha chaguzi ndogo kabla ya mwisho wa mwaka huu.
The late reconstitution of the IEBC. But that having been done, we are working round the clock to ensure that we meet the timelines to execute.
Edukon amewahakikishia Wakenya hakutakuwa na wizi wa kura, akisema tume hiyo inashughulikia madai ya vituo hewa vya kupigia kura.
As a responsible Kenyan, you can check the Kenyan Gazette and you can send your people out there, media, you can check, counter-check the number of the polling station, the location. You can even map it using GPS.
IEBC aidha imesisitiza kuwa wapiga kura watahitaji tu vitambulisho vya kitaifa wakati wa kupiga kura, kwani mfumo wa kidijitali umeondoa haja ya kutumia kadi za usajili wa kura.
Once you come with your national ID, we do your biometrics, we register you, your picture, everything, and then you just show up with your ID the day for identification purposes, and then you vote.
IEBC pia imeibua haja ya kupunguza madhara ya akili unde almaarufu AI inayotishia usambazaji wa taarifa za uongo na pia vyombo vya habari kushirikiana na tume hiyo kupeperusha matokeo halisi.
Can we explore a shared broadcast signal from the central results hub? This is maybe some of the questions that lingers on our mind and you need to address. The other challenge is misinformation and disinformation that spread rapidly across platforms. Remember, one incorrect tweet can trigger panic.
Jukwaa la Wahariri la Kenya pia linataka hatua zichukuliwe dhidi ya wanasiasa kuwatumia wahuni wanaotishia usalama wa wanahabari.
We urge the Commission to speak firmly and act in collaboration with law enforcement to protect civic space.
Kizazi cha Gen Z kikiibuka kama kundi la wapiga kura wakuu mwaka 2027, IEBC inatarajiwa kuweka shughuli zake wazi, huku vyombo vya habari vikiahidi kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Samia Dika, Runinga ya K24.